Don't come, I'm finished.
Kama hukuji mimi nimeisha.
I cannot do without you.
Siwezi fanya lolote bila wewe.
I cannot do without you.
Siwezi fanya lolote bila wewe.
If you don't fill me, I'm not leaving here.
Kama hunijazi sitoki hapa.
Because there's nothing I can do without you.
Sababu hakuna ninachoweza fanya bila wewe.
I'm useless without you.
Niko bure bila wewe.
I'm nothing without you.
Si kitu bila wewe.
Na bila wewe Roho siwezi. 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 Bila wewe Roho siwezi. You are desperate.
Uko desperate.
You show him that if you don't fill me, go with me, I'm useless and I cannot do anything.
Unamwonyesha kuwa kama hukui na mimi unijazi, mimi ni bure.
I cannot do anything.
Siwezi fanya chochote.
So the only option I have is you to fill me.
Kwa hiyo option pekee niko nayo ni wewe kunijaza.
And I will stick there.
Na nitabaki pale.
God is taking you to higher levels.
Mungu anakupeleka viwango vya juu.
But you don't go there without a higher level of Holy Spirit.
Lakini hutaenda pale bila viwango vya juu ya Roho Mtakatifu.
You need higher levels.
Unahitaji kiwango ya juu.
God is to take you to a higher mountain.
Mungu anakupeleka kwa mlima wa juu.
But He has to increase in you.
Lakini lazima aongezeke ndani yako.
Increase in you. He has to take over.
Aongezeke ndani yako. Lazima achukue ushukani.
He has to fill you.
Lazima kujaze.
He has to fill you.
Lazima kujaze.
And you have to make it known to Him that today you have to fill me.
Na inafaa kufanya ijulikane kwake. Kwa leo lazima unijaze.
You have to fill me. I'm here waiting for you.
Niko hapa na kungoja.
He said, tarry you in Jerusalem until you are endued with power.
Sema bakini Yerusalemu hadi mjazwe na nguvu.
Endued with power.
Mjazwe na nguvu.
I say you will receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu akija juu yenu.
And today is not just coming upon you.
Na leo hakuji tu juu yenu.
It is being endued from inside.
Inawekwa kuanzia ndani.
Because the one inside must be full
Sababu yule ndani lazima ajazwe na amwagike juu yako, mwili wako wote, na kila sehemu za maisha yako, kila sehemu zote ya mawazo yako, hali zote za moyo wako.
and overflow over you. All over your body. And all areas of your life. All areas of your mind. All areas of your soul. We call it the baptism.
Inaitwa ubatizo.
Baptism is that you are immersed.
Ubatizo ni kwa unazamishwa, unazamishwa
Immersed. And in the Holy Spirit is the whole of your spirit is in the Holy Spirit.
hadi roho yako yote iko ndani ya Roho Mtakatifu.
The whole of your soul is in the Spirit.
Nafsi yako yote iko kwa Roho Mtakatifu.
Your mind is taken by the Spirit.
Mawazo yako yamechukuliwa na Roho, na mwili wako, mawazo yako, mipango zako, tamanio zako kwa Roho, hadi uhisi kwa mwili kila mahali kwako.
Then your body, your thinking, your planning, your desires in the Spirit until you feel it in the body, all over you. He's going to baptize us.
Anaenda kutubatiza, anaenda kutubatiza, anaenda kutubatiza, na anatubatiza sasa katika jina la Yesu.
He's going to baptize us. He's going to baptize us. And he's baptizing us now. In the name of Jesus. Peter says in Acts 2:36
Petro anasema katika Matendo ya Mitume 2:30 kuamini na mbatizwe na mtapokea Roho Mtakatifu.
that believe and be baptized and you receive the Holy Spirit. As it rains outside, tonight we want it to rain in our spirit.
Inapohakika nje, nataka itawale kwa roho yetu,
We want it to rain over us.
nataka itawale juu yetu.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Spiritually, we want to make it also a rain season.
Lakini kiroho pia tunataka kuifanya kuwa ni majira ya mvua.
Let us be baptized in the Holy Spirit.
Wacha tubatizwe kwa Roho Mtakatifu.
It's a day to be baptized in the Holy Spirit.
Siku ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, sababu ukibatizwa na Roho Mtakatifu anarudisha tumaini, anafufua maisha yako.
Because when you are baptized in the Holy Spirit, He brings back hope. He resurrects your life. Because the Bible says in 7:14 of Job,
Sababu Biblia inasema katika Yakobo,
he said that when a tree is cut,
inasema kwa mti ukikatwa
it will sprout again.
itamea tena.
And the Bible says, at the smell of water.
Biblia inasema kwa mnuko tu wa maji.
Some of you, you are in a grave.
Wengine wenu
You are in a deep mess.
mko katika makosa makubwa,
You are very deep. You are in a grave.
mko katika jeneza.
But now, the Holy Spirit is the one that resurrects you.
Lakini sasa Roho Mtakatifu ndiye anafufua.
There are areas in your life that need the Holy Spirit for resurrection.
Kuna area kwa maisha yako ambayo inahitaji Roho Mtakatifu kwa ufufuo.
So you need the Holy Spirit today.
Kwa hivyo unahitaji Roho Mtakatifu leo.
He's going to touch you, and He will resurrect those things that are dead in you in the name of Jesus.
Anaenda kugusa na anaenda kufufua zile vitu ambazo zimekufa katika jina la Yesu.
I say He will resurrect those things that are dead in you in the name of Jesus.
Nasema anaenda kufufua zile vitu zimekufa katika jina la Yesu.
Because He is an agent of resurrection.
Sababu yeye ni agent wa ufufuo.
Is the agent of resurrection.
Yeye ni agent wa ufufuo.
So when He comes in our life, the areas that are dead,
Kwa hivyo akija kwa maisha yetu, zile areas ambazo zimekufa zitafufuka.
they will resurrect. Because He stood before the grave and He said, Lazarus, come out, come alive.
Sababu alisimama mbele ya akasema, Lazaro, toka nje, fanyika hai.
And Lazarus became alive.
Na Lazaro akawa hai.
And now the Holy Spirit will come and stand and speak to that area that is dead and say, come alive.
Sasa Roho Mtakatifu atakuja na simama na eneo hiyo hali ambayo imekufa, sema fanyika hai.
We say, come alive.
Tunasema fanyika hai.
We say, come alive.
Tunasema fanyika hai.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. You know, the Bible says, do not be drunk with the wine,
Unajua Biblia inasema msilewe kwa mvinyo,
but be filled with the Holy Spirit.
bali jazweni na Roho Mtakatifu.
Because wine and the Holy Spirit,
Sababu mvinyo na Roho Mtakatifu wako na kitu moja kwa umoja, ushawishi.
they have one thing in common: influence. That when the Holy Spirit comes on you,
Kwa Roho Mtakatifu akija juu yako,
it's like someone who is drunk.
kwa kama mtu ambaye amelewa,
Because now he will determine what to do.
sababu sasa ataamuru nini ya kufanya.
You know, when you drink wine,
Ukikunywa mvinyo
you reach a point where you are under the influence of wine.
unafika mahali ambapo uko chini ya madhara ya ile mvinyo.
So wine drives you.
Kwa hivyo sasa ile mvinyo inakuelekeza,
You start saying things that you never knew.
unaanza kusema vitu ambavyo hukujua,
You start behaving in a way that you never knew.
unaanza kufanya njia ambayo hukuelewa,
You start speaking different languages.
unaanza kuongea ndimi tofauti.
So the same with the Holy Spirit.
Vile vile na Roho Mtakatifu akikujaza,
When He fills you, you start doing things that you never thought you can do.
unaanza kufanya vitu ambavyo hukufikiria unaweza fanya.
He gives you courage and boldness to start doing things that you never knew you can do.
Anakupatia ujasiri na ujasiri kuanza kufanya vitu ambavyo hukujua kuwa unaweza fanya.
Boldness to preach, boldness to sing, boldness to testify
Ujasiri ya kuhubiri, ujasiri ya kuimba, ujasiri ya kutoa ushuhuda,
about Jesus.
kushuhudia kuhusu Kristo,
The boldness to serve Him.
ujasiri ya kumtumikia.
He comes on you and He gives you boldness.
Anakuja juu yako, anakupatia ule ujasiri, anakupea ujasiri, anakufanya mwenye nguvu,
He gives you courage. He makes you strong. And He makes you start speaking the new language.
anakufanya uanze kuongea lugha mpya, unaanza kuongea kwa ndimi.
You start speaking in tongues. And those of you who speak in tongues, He will increase those tongues.
Na wale wenu mnaongea kwa ndimi, anaongeza hizo ndimi, na unaanza kuongea ndimi mpya.
And you speak new tongues. And you know when you start speaking new tongues, you start entering new dimensions.
Na unajua unapoanza kuongea ndimi mpya, unaanza kuingia viwango mpya, unaanza kuingia viwango vipya,
You start entering new levels. You start touching new realms.
unaanza kuguza realms mpya, unaanza kwenda katika milima mpya,
You start going to new mountains. You start meeting new
Kama